Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, naitwa Latifa, niko na Albert Mringo. Tulikuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mbungi kwelikweli ikipigika, na mwisho wa siku Young Africans akiondoka na ushindi mbele ya KMC, ushindi wa goli moja, goli pekee likifungwa na Faisal Salum. Nikukumbusha na pia nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security wanifanya mimi nakuwa salama masaa 24, bila kuwasahau Mapembe Lokago unasafirisha mizigo toka China kuja hapa Tanzania. Nazo pia habari nzuri za Johnson Traders, wanauza vifaa bora sana vya michezo ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Bana, mara baada ya mchezo kutamatika, nimekutana na warembo hapa, warembo wa Young Africans. Mmoja kavaa jezi ya njano ya msimu uliopita, mmoja kavaa jezi ya msimu huu. Bana, mko vizuri?
Tupo poa.
Mambo?
Poa mambo.
Mbona ni kama umepoza wakati unataka kuzungumza nao, niambia dada njoo, mimi nataka nisifie bana.
Hapana, nimepoa kwa sababu mchezo wa leo sijauelewa kwa kweli.
Kwa nini?
Yaani inatokea yani kikosi sawa, tuna wachezaji Yanga, tunajisifia tuna wachezaji, lakini mchezo wa leo tumebugi, ingawa tumeondoka na alama 3, sijauelewa. Kwa hiyo umenifanya yani sina amani. Hata mchezo uliopo tarehe 2 mbele yetu, yani nakuwa kama sina amani, wanafanya nakuwa sina amani. Mchezo tunapata nafasi tunazipotezea. Simsemi vibaya au sisemi Makambo anatakiwa ajirekebishe. Makambo ni striker mzuri, lakini yani anapata nafasi na hazifanyi kama yeye tunavyomtegemea striker wetu. Yaani kwa nini? Kwa hiyo akiwa yupo Mayele, Makambo hatumtegemei. Kwa mfano Mayele akiumia siku zote, yani ameumia hata tuseme siombei miezi 3 yupo benchi. Kwa hiyo tutakuwa tufungi? Hapana, Makambo ajirekebishe. Mchezaji wetu ni mzuri sana, tunamtegemea, lakini anatakiwa ajirekebishe. Ni striker, nimtegemea ajirekebishe. Hajanifurahisha kwa kweli. Naomba ajirekebishe.
Kwa hiyo ni ule uzuri wa Young Africans ule pale uongezeke kwa asilimia ngapi ambao ulikuwa unahitaji ule ubora ule?
Tuna asilimia 45 kwa mechi ya leo. Naomba kati ya 100 tuna asilimia 45.
Kati ya 100.
Na ile goli tumefunga tu kwa sababu, yani tumefunga, yani basi tu tumefunga kwa sababu point 3. Lakini ile goli mechi haipo poa in short.
Leo unaweza ukampa nani nafasi ya man of the match, kwa maana mchezaji bora katika mchezo huu ambao mmecheza dhidi ya KMC?
Farid Mussa. Yeah. Farid Mussa nampongeza sana. Yupo vizuri, kacheza namba 3, lakini namba 3 kaichezea poa sana. Faridi yupo vizuri, Faridi. Naomba hata waendelee kumuongezea mkataba. Yaani hata kesho tu wamuongezee mkataba. Farid Mussa yupo vizuri. Na nyongeza Dickson Job. Beki mzuri sana Dickson Job. Saluti kwa wawili. Faridi
Yaani unaweza ukaona ni warembo lakini wanauchambua vizuri kweli kweli. Umesema Faridi alicheza namba ngapi?
namba 3.
Hatari.
Asante.
Mchezo ujao mnacheza na Geita Gold, mnasafiri kuelekea kule Mwanza. Pengine nadhani matokeo yatakuwa namna gani?
Kocha Nabi tunampenda, ila anatakiwa aangalie upungufu tuliokuwa nao leo uwanjani akarekebishe kule. Kwa mfano namuombea Mayele awe mzima, aendelee kumweka sabu Makambo, aendelee kuongeza fulani bidii fulani ili tuweze, tunatafuta ushindi. Tusipoangalia kwa mchezo tuliocheza leo, tusipoangalia inaweza kujikuta kule Mwanza tukafungwa. Hatutaki hiyo. Kwa hiyo natakiwa tuongeze bidii. Sure Boy kapona. Pale katikati anatakiwa Sure Boy aingie kwenye kipindi kuanzia 46. Asiwe anamweka dakika ya 85 sijui 80 ngapi. Anatakiwa akae pale kati. Muda mwingine Aucho naye anachoka sana. Leo hakuwepo uwanjani. Sijui mechi ijayo. Anatakiwa Sure Boy atembee naye sana. Mimi ninavyoona Sure Boy anafaa sana pale kati kuliko hata Bigirimana. Ingawa akajitahidi kwenye mchezo wa leo, lakini Sure Boy I appreciate it.
Bana, ukiambiwa sasa hivi licha ya ushindi ambao umepata Young Africans, nini umemisi zaidi kukiona?
Kutetema.
Kutetema.
Nimemiss kutetema.
Lakini utasema unaweza ukakata mwenyewe ukatetema kidogo.
Hapana, haina vibe. Hainogi.
Yaani mpaka Mayele atupie.
Hainogi mpaka Mayele ateteme.
Bana, unaitwa nani?
Naitwa Princess Lina.
Tuambie na wewe. Young Africans imeondoka na ushindi mnono tu wenyewe, japo mwenzako anasema yeye hajafurahi, wewe umefurahia.
Mimi sijafurahi na hata sasa hivi unaposikia sauti yangu kama inakwaruza. Nilikuwa nina shout kwamba natamani hata niwe refa pale katikati. Kwamba wewe piga hapa, wewe fanya hichi, usifanye hivyo. Yaani natamani nirukie katikati wa uwanja nifanyaje, nielekeze jinsi ya huo mpira uchezwe. Wachezaji wetu wako vizuri, wako vizuri sana. Lakini kitu ambacho Yanga wanafeli mechi nyingi sana ni wanapenda sana kurelax. Sawa. Nani ya kwanza inavyoanza, tunasema round ya kwanza inavyoanza, Yanga huwa wanajisahau kwamba wanatakiwa wafanye nini.
Sawa, ndio maana unakutaga Yanga mechi ya pili ndio wanabadilisha nini? Wanabadilisha matokeo. Kwa hawa KMC ambao tumecheza nao leo, Yanga wangetakiwa wangefunga hata magoli 4. Wewe mwenyewe leo tumekosa magoli hayo 4. Mimi nachoomba, nasisitiza Yanga waache kujisahau. Wasijisahau uwanjani. Na waache kusema kwamba fulani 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 kwamba yeye ndo anaweza. Yaani mimi nataka kila mtu akiingia uwanjani kila mtu awe machachari. Sawa, Faisal kaingia kipindi cha pili, lakini hajafanya kama mimi kama nilivyokuwa nataka afanye. Sawa?
Yaani kile kiwango ambacho amekionyesha wewe bado.
Yani bado, kwa sababu kuna kitu huaga Faisal anafanya. Kuna ile magoli yake Faisal huaga anapiga anafanya hivi.
Hebu anafanya?
Yaani anapiga anafanya hivi.
Anafanya? Yaani ndo anakukosha sana.
Yani kuna kitu fulani huaga anafanya yani kama haoni kile kitu Faisal hajakifanya leo. Na uwaga nikiingia uwanjani napenda kumuona akiwa katika hali ya tension na mpira. Sawa, kipindi cha kwanza sijafurahishwa. Kipindi cha pili ni kipindi ambacho amefunga. Nilimwambia rafiki yangu naondoka. Nimefika kwenye ngazi pale nasikia watu wanashangilia.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba goli alifungwi, wewe ukaanza safari ya kuondoka.
Sio kuondoka, nilitaka nitoke nje nipige maombi. Sio kwamba nitaka
Ala, kumbe unataka kushuka chini yani.
nipige maombi, maana nilihisi kama kwa sababu nilivyoanza kuangalia mechi sikusari. Kwa hiyo nikasema hebu nitoke kipindi cha pili nipige maombi, maana Faisal kaingia afanye mambo yake. Lakini Mungu akatusaidia hivyo, nimerudi narudi nyumbani sauti yangu imekauka na goli moja. Sio mbaya. Hivyo.
Si hata hapa pia unaweza ukapiga maombi bwana baada ya mechi.
Sio mbaya yani. Asante Mungu.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanawatazama kupitia Mpenja TV.
Umesema?
Neno moja kwa mashabiki wenzenu.
Yaani kwa mashabiki wenzangu mimi nawaambia kwamba msikate tamaa, afu Yanga wanaweza. Sasa hivi kuna maneno mengi sana huko mtaani. Hata juzi maneno yamevuma, mimi ni kwamba msemaji wetu kafanyaje nani, kocha wetu sijui kafukuzwa nini. Alafu ile siku wanasema hivyo, mimi nilikuwa nimevaa jezi yao. Jezi yetu hii unaona, kwa kila sehemu nilikuwa napita, wewe dada wewe bado tu unajiamini. Wewe dada, kwa mimi nachoomba kwamba watu wasikate tamaa wala watu wasiogope maneno ya watu, kwamba timu yetu hata kama sasa hivi tuna mapungufu mengi kwenye timu yetu ambayo yamejitokeza tokeza, lakini salute kwamba sisi tunaweza na tuna
Neno moja pia kwa kocha Nabi. Mchezo wa 44 huu hajapoteza akiwa na Young Africans.
Naomba nijibu.
Mimi namshukuru Mungu, Nabi ipo vizuri, ni profesa.
Profesa.
Yaani ni Nabi profesa. Namshukuru sana, namshukuru Mungu, tuendelee kuwa unbeaten mpaka msimu mzima uishe. Nabi ipo vizuri, ila kuna makosa madogo madogo ambayo yanajitokeza sisi ambayo hatuyajui. Sisi najua ukiwa nje ya uwanja tunakosoa sana waliopo ndani. Unaweza kupangua kikosi, alikuwa anatakiwa afanye hivi, alikuwa anatakiwa, lakini wewe tayari ni professional. Umeona? Kwa kuwa ni professional sisi hatuwezi kumkosoa sana, lakini pia sisi mashabiki kidogo yeye anasikiliza. Kuna muda fulani mchezaji fulani ni mzuri, lakini kuna siku anaamka sio vizuri. Anatakiwa hata akisikia kelele nani nani fulani, sisi tunaona sana kuliko yeye. Sisi kapanga kikosi. Si muda wa mechi wakiwa wanacheza sisi tunaangalia sana, kwa sababu sisi tunaangalia pasi ili tufunge nini. Tunajua mchezaji pasi zake hazifiki. Kwa hiyo lazima tuseme. Awe ajitahidi kusikiliza, ila yupo vizuri, nampongeza sana. Mungu aende yani Mungu amjalie msimu uishe tu unbeaten mpaka msimu unaisha.
Inshallah.
Amina.
Bana, mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni mashabiki wa Young Africans. Wameongea vizuri sana. Kuna mmoja akapiga mpaka goti hapo akishukuru kwamba hawajapoteza mchezo. Naitwa Latifa, niko na Albert Mringo. Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.